Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewasili nchini Tanzania akitokea Cairo, Misri baada ya kumaliza ziara yake ya siku tatu nchini humo, ambapo aliweza kuagwa leo na miongoni mwa waliomuaga katika nchi hiyo wakati akirejea nchini Tanzania kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Cairo ni waziri wa nchi anayeshughulikia masuala ya uhamiaji na wa Misri nje ya nchi Nabila Makram. Rais Samia tayari ameshaingia nchini Tanzania ambapo ataendelea na majukumu mengine, na itakumbukwa kwamba akiwa huko Cairo nchini Misri, miongoni mwa mambo ambayo aliyazungumzia ni juu ya suala zima la ulinzi na usalama, lakini juu ya kukuza lugha ya Kiswahili sambamba na kuzungumzia juu ya ujenzi wa mradi wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere. Naitwa Mikandaba, mwenzangu ni Edwin TZA, na hivi ndivyo Rais Samia alivyoingia nchini Tanzania kwa siku ya leo.
Chai anaziba kabisa.